Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwingi wa fadla, mwingi wa ihsan, na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na kitabu Salah, kitabu cha mambo ya sala, na babu salati tatawwu, mlango wa sala za sunna, na hadithi nambari 312 kwa mujibu wa kitabu changu. Anasema wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Saidina Jabir radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man khafa alla yaquma min akhiri al-layli, amesema bwana mtume sallam, atakayehofia ya kwamba hatokuja kusimama au hatokuja kuamka min akhiri al-layli, mwisho wa usiku. Man khafa, atakayehofia au atakayechelea, alla yaquma min akhiri al-layli, ya kwamba hatokuja kusimama mwisho wa usiku kusali, falyutir awwalahu, basi na asali witri mwanzo wake usiku ule. Falyutir awwalahu, basi na asali witri mwanzo wake usiku ule. Waman tamia, na atakayetumai na atakayekuwa na matumaini, an yaquma akhirahu, kusimama mwisho wa usiku ule. Waman tamia, na atakayetumai, an yaquma akhirahu, kuja kusimama mwisho wake usiku ule, falyutir akhira al-laili, basi na asali witri mwisho wa usiku. Sawa eh? Kama una matumaini ya kwamba utakuja kuamka usiku, basi sali mwisho wake. Fa inna salata akhiri al-laili mashhudatun, kwani hakika sala ya mwisho wa usiku ni yenye kushuhudiwa, yani mahdhura, ni yenye kuhudhuriwa na malaika. Wadhalika afdal, na jambo hilo ndiyo bora zaidi, yani hilo la kuakhirisha sala ukaja ukaisali mwisho wake, mwisho wa usiku. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba yadullu alhadith, inajulisha hadithi hii ala anna alwitra yajuzu fi awwali al-layli wa fi akhirih, ya kwamba sala ya witri inajuzu na inafaa mwanzo wa usiku na mwisho wake. Sawa eh? Sala hii au hadithi hii inajulisha kwamba sala ya witri inafaa kuswaliwa mwanzo wa usiku na mwisho wake. Fawaktuhu min salati al-isha ila tulu'i al-fajr ath-thani, kwa hiyo wakati wake unaanzia tokea baada ya sala ya Isha pale, yani baada ya kumalizika sala ya Isha mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Na tulisema Isha yenyewe inategemea na yule aliyeiswali, haikusudiwi hasa ule wakati, bali inakusudiwa yule aliyeswali. Kwa mfano, kama mtu aliyeswali kwa kuzikusanya maghribi na Isha zote katika wakati wa maghrib, basi kwake yeye inakuwa Isha tayari ameshaswali. Kwa hiyo wakati ule ule anaweza akasali witri.
Kwa sababu kwa upande wake yeye inakuwa wakati wa Isha umeshaingia na Isha ameshaiswali. Kwa hiyo wakati wake unaanzia baada ya sala ya Isha ila tului alfajri thani, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wa min kulli llaili autara an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika nyakati zote za usiku aliswali witri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aliswali mwanzo wake, katikati na mwisho pia vile vile. Tayari eh? Kwa hiyo inategemea na ile hali anayokuwa nayo. Akiwa anajihisi kwamba amechoka, ndio hiyo man khafa alla yaquma min akhiri llail, atakayehofia kwamba hatokuja kusimama mwisho wa usiku kutokana na machofu, kutokana na hali zilivyo, basi asali witri mwanzo wake. Na yule ambaye anayejihisi kwamba mimi kikawaida nikiwa katika hali kama hii basi naweza kuja kuamka usiku, basi ni vyema kuakhirisha. Tayari ni vyema kuakhirisha kuja kusali usiku, mwisho wa usiku. Vile vile tunajifunza kwamba anna ta'khira alwitri ila akhiri al-layli afdalu liman qawiya ala alqiyam, kwamba ile kuchelewesha sala ya witri mpaka mwisho wa usiku ni bora zaidi kwa yule mtu ambaye atakayeweza kusimama usiku. Tayari kuichelewesha hii sala ya witri mpaka huko mwisho, ikiwa unaweza hivyo, basi ndiyo bora zaidi. Watamia fi an yastayqidha qabla alfajri, na akatumai kwamba atakuja kuamka mwisho wa alfajiri. Tayari atakuja kuamka mwisho wa alfajiri, basi ni vyema kufanya hivyo na kuakhirisha na kupumzika mwanzo ili kuja kuamka mwisho. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kwa kauli yake Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema wantaha witruhu ila sahari, na ikaishia witri yake mpaka wakati wa wadaku. Sawa Wantaha witruhu ila sahari, na ikaishia witri yake mpaka wakati wa daku. Na wakati wa daku ndio ule kabla kidogo ya alfajiri. Sawa Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na wale waja wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, kwamba walikuwa ni muda mchache usiku wanalala, na wakati wa ashar, nyakati za karibu na alfajiri, basi wao wanaleta istighfar, wanamuomba Mola wao msamaha. Tayari Hivi ndivyo waja wema wanavyokuwa. Kwa hiyo umetajwa wakati wa sahar na wingi wake ashar. Tayari. Na daku inaitwa vipi? Suhur. Sawa Suhur. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, uleni daku, kwani hakika katika daku mna baraka. Na kile chakula chenyewe kinaitwa sahur. Sawa Ukibadilisha tu haraka fatha ukatia dhamma, basi ushabadilisha maana. Tayari. Suhur ndo kile kitendo chenyewe chakula daku. Sahur ni kile chakula kinacholiwa. Sahar ndo ule wakati wenyewe. Na ukibadilisha tu ikawa sihr, ishakuwa nyingine. Ishakuwa nini? Uchawi sasa. Tayari. Na kuna mahusiano sana kati ya sahar na sihr, unajua? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu ukiona mfanano wa herufi ujue vile vile kuna mfanano wa nini? Wa maana. Tumefahamiana? Ukiona mfanano wa herufi basi ujue kuna mfanano wa maana. Sihr imeitwa hivyo kwa sababu ni kitendo kilichojificha, kitendo ambacho kinafanywa kwa uficho na kufichwa pahala kikasababisha madhara kwa uwezo wa Allah. Na wakati wa sahar ni wakati wa kificho, kwa maana mtu si rahisi kumuona wakati ule bila ya msaada wa taa au mwangaza wa ziada. Yaani wakati ambao haujapambazuka, uko kiza kiza. Umefahamiana? Kwa Kwa hiyo ukiona mfanano wa herufi ujue kuna mfanano vile vile wa maana. Na kadri ambavyo neno linavyoongezeka herufi ndivyo linavyoongezeka maana katika lugha ya Kiarabu. Yaani lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni ya kutumia akili. Sawa eh? Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Hakika sisi tumeteremsha hii lugha ya Kiarabu, tumeteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kutumia akili. Kwa hiyo ni lugha ya kutumia akili. Tayari ni lugha ya kutumia akili. Kwa hiyo wantaha witruhu ila sahari, na ikaishia witri yake mpaka wakati wa daku. Sawa eh? Yani wa karibu kidogo na alfajiri. Kuonesha kwamba aliakhirisha na kuichelewesha mpaka wakati huo. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Sema wali anna salata akhiri al-layli tashhaduha al-malaika, na kwa sababu sala ya mwisho wa usiku inashuhudiwa na malaika. Tayari sala ya mwisho wa usiku inashuhudiwa na malaika. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli. Sawa, simamisha sala. Aqimis salata, simamisha sala, liduluki shamsi, wakati ambapo jua linapokuwa safi, linapotakasika. Wakati gani jua linapokuwa safi? Ni wakati wa adhuhuri na lasiri. Sawa, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli, mpaka giza la usiku. Mpaka giza la usiku, endelea kusimamisha sala. Na hapo inaingia sala ya maghribi na isha. Wa Qur'an al-fajri, na Qur'ani ya alfajiri, na Qur'ani ya alfajiri. Wanazuoni wanasema hapa maksudio ya Qur'ani yani salat alfajri, ni sala ya alfajiri. Imeitwa Qur'ani kwa sababu ya kurefushwa qiraa, litatwili alqiraati fiha, kwa sababu ya kurefushwa kile kisomo cha Qur'ani ndani yake. Tayari hapo eh? Kwa hiyo na sala ya alfajiri pia isimamishe nayo, inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri, au katika tafsiri nyingine hakika Qur'ani ya alfajiri imekuwa ni yenye kushuhudiwa daima. Kana mashhudan, imekuwa ni yenye kushuhudiwa na kuhudhuriwa daima na malaika. Tayari eh? Kwa hiyo sala ya mwisho wa usiku inashuhudiwa na malaika, wale malaika ambao wanapokezana katika nyakati mbili zile. Yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahari, wanapokezana kwenu nyinyi malaika usiku na malaika mchana, na wanakutana katika salati al-asri wa salati al-fajri, sala ya alasiri na sala ya alfajiri. Tayari hukutana katika sala hizi mbili. Kwa hiyo wakati wa alfajiri ni wakati ambao malaika hushuhudia. Wa hadhihi mizatun kubra, na hii ni hadhi kubwa kabisa. Walianna hadha huwa waqtu almunajat, na kwa sababu huu ndio wakati wa mja kunong'ona na kuzungumza na Mola wake. Kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla lailatin, kwamba huteremka Mola wetu katika wingu wa dunia kila usiku. Hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, wakati inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Sawa eh? Na hapo mja tena hutakiwi ujiulize anateremka vipi. Sisi tunatakiwa tusadikishe aliyokuja katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuyapekua sana mambo ya ghaibu. Kwa hiyo huteremka Mola wetu katika wingu wa dunia kila usiku, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, wakati inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku.
Yani ule wakati wa mwisho mwisho kule. Kama usiku utakuwa na masaa 12, maana yake ni yale masaa 4 ya mwisho tayari, Kuanzia kama saa 8 huku 9 tayari. Na fayaqulu, husema Mola wetu, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani atakayeniomba nimkubalie maombi yake. Man yasaluni fa'utiyah, ni nani mwenye shida nimpe, mwenye haja nimpe. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, ni nani atayeniomba msamaha nimsamehe. Tayari? Kwa hiyo hapo tuba liman istajaba nidaa rabbih, ni furaha iliyoje kwa yule mtu aliyeitikia wito wa Mola wake. Tuba liman istajaba nidaa rabbih, furaha iliyoje kwa yule aliyeitikia wito wa Mola wake. Walianna alwitra akhiru al-layl, walianna alwitra akhira al-layl, na kwa sababu witri mwisho wa usiku, huwa tahajjudu alladhi dhakarahu Allahu fi kitabihi al-aziz, ndiyo tahajjudi ambayo ameitaja Allah katika kitabu chake kitukufu. Fa inna tahajjuda, kwani hakika tahajjud la yakunu illa ba'da an-naumi, haiwi isipokuwa baada ya mtu kulala na kuamka. Tena pale ndio inakuja tahajjud tayari, tahajjud inakuja pale. Kwa hiyo anasema fa inna tahajjud la yakunu illa ba'da naumi, tahajjud haiwi isipokuwa baada ya mtu kulala na kuamka. Wa huwa waqtu an-nashi'ati allati qala ta'ala fiha, nao ndiyo wakati wa nashia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, yani hakika ile kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an, kwa maana kuna wafikiana zaidi na moyo, wa aqwamu qilan, na maneno yake ni yenye kutua zaidi. Sawa, wa aqwamu qilan, yani na maneno yake ni yenye kutua zaidi katika nafsi, yani pale inakuwa akili iko safi kabisa, ushalala ushapumzika, kwa hiyo akili iko safi, haina fikra nyingi. Sawa Kwa hiyo wakati ule ndio wakati mzuri, ndio maana ikaitwa nashia, yani ile kuamka baada ya kulala, ndio tahajjud. Amma man yakhsha alla yaquma akhira al-layli, ama anayehofia kwamba hatokuja kusimama mwisho wa usiku, falyutir qabla an yanam, basi na swali witri kabla hajalala. Ushaswali isha, ushamaliza, pengine unaswali na baadia, alafu unaswali witri, ima ni rakaa moja au rakaa tatu au tano utazojaliwa. Sawa kwa idadi ya witri 7, 9 mpaka 11. Tayari Tayib. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Sayyidina Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, awsani khalili Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bithalath, kwamba alinihusia mimi kipenzi changu Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake mambo matatu. Amenihusia mimi mambo matatu. Wa dhakara minhunna, na akataja miongoni mwa mambo hayo, wa an utira qabla an anam, na kuswali witri kabla sijalala. Sawa Na kuswali witri kabla sijalala. Utakuja kuona huko kamuhusia hilo, kamuhusia kwamba rakaa mbili za duha, lakini akamuhusia siyamu thalathati ayamin min kulli shahri, kufunga siku tatu kila mwezi. Wanazuoni wakasema ndio yale masiku meupe yale, mwezi 13, 14 na 15. Tayari Tayib. Kwa hiyo sema amenihusia mimi kipenzi changu Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake mambo matatu, na akataja katika hayo Wa an utira qabla an anam, na kusali witri kabla sijalala. Kwa nini alimuhusia hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Huraira? Wanasema wanazuoni rahimahumullah kwamba fa Abu Huraira kana yashtaghilu awwala al-layli bidirasati al-ahadisi wa hifdhiha, kwamba alikuwa Sayyidina Abu Huraira akishughulika mwanzo wa usiku wa kusoma hizi ahadith na kuzihifadhi. Sawa, Alikuwa akashughulika na kusoma hadithi na kuzihifadhi, ndio maana akawa yeye ndiye wa mwanzo katika waliohifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa halali kwanza usiku soma na hifadhi, anasoma na hifadhi mpaka akawa ndio sahaba aliyehifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kwa muda gani mnafikiri? Kwa muda gani alikaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Takriban ni miaka 4 tu. Miaka 4 tu. Kawapita hao ambao waliosilimu tokea mwanzo. Lakini haimaanishi kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wao, hapana. Hawezi kumpita bila shaka Sayyidina Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali, sawa. Lakini kwa upande wa hadithi yeye ndiye aliyehifadhi hadithi nyingi zaidi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa usiku ule mwanzo wa usiku alikuwa akisoma sana, akihifadhi sana. Kwa hiyo fakana mimman la yastayqidhu illa ba'da subhi, kwa hiyo akawa ni katika wale ambao hawaamki anapolala tena, anapofika usiku huko akalala tena mpaka alfajiri, sawa. Kwa hiyo fausahu nabii sallallahu alaihi wasallam bi an yutira qabla an yanam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallam akaijua hali yake, kwa hiyo akamuhusia asali witri kabla hajalala kutokana na ile hali yake. Kwa hiyo watakunu li Abi Huraira. Kwa hiyo hii wasia huu unakuwa ni mahsusi kwa Abi Huraira, waliman huwa ala mithli halihi, na kwa yule ambaye yupo mfano wa hali yake, sawa, na yule ambaye yuko katika mfano wa hali yake kama hii, mfano mtu anasoma wanapirika za mwanzo wa usiku mpaka akilala tena tabani, au hata yule mtu ambaye anashughulika sana anahisi kwamba mimi usiku siwezi kuja kuamka, bora ni swali kabisa. Kwa hiyo mtu anajipima mwenyewe. Al-insanu faqihu nafsihi, binadamu ni mwanafikhi wa nafsi yake, yeye mwenyewe ndo anaijua nafsi yake kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo yeye ndiye atakayejipa fatwa. Istafti qalbak, taka fatwa katika moyo wako. Wa in aftaka nnasu waftauk, hata watu wakikupa fatwa na wakakupa fatwa, wewe mwenyewe ndo unaijua. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake ni mwenye kuiona zaidi. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru hizi na zile, lakini yeye mwenyewe katika nafsi yake anajijua sasa kwamba mimi hapa sina ruhusa, mimi hapa kadha, tayari hapo. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man khafa alla yaquma min akhiri al-layl, atakayehofia kwamba hatokuja kusimama mwisho wa usiku, falyutir awwalahu, basi na asali witri mwanzo wake. Wa man tamia an yaquma akhirahu, na atakayetumai kuja kusimama mwisho wake, falyutir akhira al-layli, basi na asali witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhiri al-layli mashhuda, kwani hakika sala ya mwisho wa usiku ni yenye kushuhudiwa. Wadhalika afdal, na jambo hilo ndiyo bora zaidi. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Hadithi inayofuata, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwake na Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, yeye na babake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha talaa alfajru, inapochomoza alfajiri, faqad dhahaba waqtu kulli salati al-layli wal-witr, basi kwa hakika inakuwa umeshaondoka wakati wa kila sala ya usiku na sala ya witri pia. Yani alfajiri ile ya pili, ile alfajiri ya sala ile, sio ile alfajiri ya daku adhana ya kwanza. Hii ni adhana ya pili.
Sasa inapochomoza alfajiri, basi faqad dhahaba waqtu kulli salati layl, basi inakuwa umeshaondoka wakati wa kila sala ya usiku, walwitri, na witri. Faautiru qabla tului alfajri, basi swalini witri kabla ya kuchomoza kwa alfajiri, ili kwamba kishachomoza alfajiri wakati wake unakuwa ushaondoka. Kwa hiyo wahini kuswali witri kabla ya alfajiri. Kwa hiyo faautiru qabla tului alfajri, swalini witri kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na al-Imam at-Tirmidhi. Hadithi hii ni hadithi sahihi, sahahu Ibn Khuzaima wal Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi. Tayib, ma yu'khadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana na kuchukuliwa katika hadithi hii ni kwamba alhadithu taqaddama ma'nahu fi iddati ahadith, hadithi hii maana yake imeshatangulia huko nyuma katika hadithi nyingi, kuonesha ule mwisho wa wakati wa witri tayari na mwisho wa wakati wa sala za usiku. Wa huwa anna waqta alwitri min salati alishai, nayo ni kwamba wakati wa witri unaanzia baada ya sala ya isha. Wayamtaddu hatta tului alfajri athani, na unarefuka wakati huo mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Tayari wayamtaddu, na unarefuka wakati huo hatta tului alfajri athani, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Tayari. Wa anna man taraka alwitra mutaammidan, na kwamba mwenye kuacha witri kwa makusudi. Sawa, Wa anna man taraka alwitra mutaammidan, na kwamba atakayeacha swala ya witri kwa makusudi, hatta talaa alayhi alfajru, mpaka akachomozekewa na alfajiri, mpaka akachomozekewa na alfajiri, faqad fatahu alwitru, basi witri inakuwa imefanya nini? Imeshampita tena, maana ndio kaiacha kwa makusudi. Kwa hiyo fa amara sallallahu alaihi wasallam bilwitri qabla tului alfajri. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume sallam ameamrishwa iswaliwe witri kabla ya kuchomoza alfajiri, lialla yafuta waqtuhu, ili wakati wake usije ukapita. Lialla yafuta waqtuhu, ili wakati wake usije ukapita. Tayari hapo. Kwa hiyo ndio ikaja hiyo faautiru qabla tului alfajri. Kwa hiyo salini witri kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Wataqaddama, na ikatangulia, anna sahiha, ya kwamba kilicho sahihi, anna fawata alwitri fi haqqi tarikihi amdan hatta talaa alfajru, ya kwamba hii sala ya witri inapita ule wakati wake kwa yule mtu aliyeiacha kwa makusudi mpaka muda wake ukamalizika. Amma man nama anhu au nasiyahu, ama yule aliyelala au akasahau. Tayari. Amma man nama anhu au nasiyahu, ama yule aliyelala au akasahau, fa inna waqta adaihi idha stayqadha au dhakar, basi hakika wakati wa kuitekeleza ile na kuisali utakuwa ni pale atakapoamka au atapokumbuka. Tayari. Kwa hiyo hadithi hii haimfungi yule aliyesahau au aliyepitikiwa bila kufanya maksudi. Pengine alitegemea kwamba atakuja kuamka usiku, lakini anaamka na adhana ya alfajiri. Sawa. Kwa hiyo mtu kama yule anaweza akaiswali witri. Tayari. Kwa hiyo anasema man nama anhu au nasiyahu, yule aliyelala au akaisahau, fa inna waqta adaihi idha stayqadha au dhakar, basi wakati wake utakuwa ni pale atapoamka au atapokumbuka. Fayakunu hadha alhadith makhsusan bilhadith almutaqaddim, kwa hiyo hadithi hii inakuwa ni yenye kufungwa na kuhusishwa kwa ile hadithi iliyotangulia iliyosema man nama anil witri au nasiyahu, atakayelala na kupitwa na witri au akaisahau, falyusalli idha asbaha au dhakar, basi na asali atakapopambazukiwa au atakapokumbuka. Tayari asali atakapopambazukiwa, yani atapoamka, sawa, au atakapokumbuka. Na hii yote ni kuonesha umuhimu wa sala ya witri. Ndio kama inachukua kama vile sifa ya sala ya fardhi kwamba unailipa pale unapoamka au unapokumbuka. Wa hadha alqawlu, na kauli hii, yajma'u alahadith almutaaridha, inakusanya hadithi zinazopingana, fi fawati alwitri, kuhusiana na kupitwa na witri. Kauli hii tuliyosema kwamba atakayeacha kwa makusudi huyo tena hana kuja kuswali. Atakayeacha kwa kusahau au kupitikiwa na usingizi huyo anaweza kuiswali pale anapokumbuka. Tayib. Kwa hiyo fi haqi naim, kwa hiyo hii inakusanya kwa upande wa yule aliyelala na kusahau na yule aliyeacha kwa makusudi, naye hatoweza kuja kuilipa. Warawa Muslimun an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha lam yusalli min al-layl, alikuwa bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake asiposwali usiku, manaahu min dhalika an-naumu, kilichomzuia kutokana na hayo ni usingizi, yani ni kulala, au ghalabathu ainahu, au akashindwa na macho yake, yani akashindwa na usingizi akalala. Salla minan nahari 12 rak'atan, husali mchana rakaa 12. Salla minan nahari, husali mchana 12 rak'atan, rakaa 12. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali usiku rakaa ngapi? Naam, rakaa 11. Sawa? Kwa hiyo hiyo nasali zile qiyamul layl rakaa 4 4, kama alivyoisifu Bibi Aisha, fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulizie wewe urefu wake na uzuri wake swala hiyo. Alafu tena baadaye anakuja kuswali tatu za witri. Sasa anapopitikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huja kulipa zile swala zile rakaa 11 anazifanya kuwa ni shufa, zinakuwa 12 sasa badala ya 11, kwa sababu mchana witri yake ni ipi? Witri ya mchana ni ipi? Ni salatul maghrib. Kwa hiyo hakuna witri nyingine mchana. Kwa hiyo inapaswa kwamba hata kama unalipa witri basi unalipa kwa shufa. Kama ilikuwa kawaida yako ni rakaa 3, kwa hiyo unasali rakaa 4. Sawa? Kama kawaida yako rakaa 1, kwa hiyo utasali rakaa 2. Tayari waqis ala dhalika, na kisia juu ya kipimo hicho. Tumeelewana vizuri hapo? Tayib. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokwenda baadhi ya wanazuoni kuonesha namna ya kuilipa hii sala ya witri. Sasa mtu anaweza akauliza, kwani lazima kuilipa hii sala ya witri? Naambia hapana, hiyo sala yenyewe ya witri sio lazima, isipokuwa tu baadhi ya wanazuoni wa Kihanafi au madhhabi ya Kihanafi wamekwenda kwamba ni lazima, sawa? Lakini jumhuri ulama wamekwenda kwamba ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na kuhimizwa, na hiyo ndio yenye nguvu zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye dalili za kufaradhishwa sala utakutia kwamba ni sala 5. Na yule bedui alipouliza, je, kuna sala nyinginezo ambazo unaweza mimi kuwajibikiwa? Akaambiwa hapana, isipokuwa utakapoongeza wewe mwenyewe sunna zako tu. Tayari hapo? Tayib, sasa tunaingia katika sala ya duha. Sawa? Tumemaliza sala za usiku, tunaingia sala za mchana.
Anasema hadithi inayofuata, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuha arba'a, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisali sala ya duha rakaa 4. Yusalli dhuha arba'an, akisali sala ya duha rakaa 4. Wayazidu ma shaa Allah, na anazidisha anachojaliwa na Allah. Sawa eh? Wayazidu ma shaa Allah, na anazidisha anachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii rakaa 6 8 tayari. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Walahu, na yeye Imam Muslim anha amepokea hadithi kutoka kwake Bibi Aisha radhiyallahu anha, annaha suilat, ya kwamba yeye aliulizwa, hal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli dhuha, je, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisali duha? Qalat la, akasema hapana, illa an yajia min maghibihi, isipokuwa atakapokuja kutoka katika safari yake, isipokuwa atakapokuja kutoka katika safari yake au kutoka katika lugha siku hizi ughaibuni, ughaibuni kwa maana nje ya mji, au sio? Tayib. Walahu anha, na amepokea yeye Imam Muslim kutoka kwake Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli qattu subhata dhuha, yani sijawahi kumuona mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisali qattu, yani kamwe, sunna ya duha. Wa inni la usabbihuha, na hakika yangu mimi naisali hiyo sunna ya duha, na hakika yangu mimi naisali hiyo sunna ya duha. Sijamuona, lakini mimi ninaisali. Tayib. Sasa hizi ni hadithi tatu, riwaya tatu hizi ambazo zina mafunzo muhimu kama ifuatavyo. Anasema mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah kwamba hadhihi alahadithu thalatha, hadithi hizi tatu, tataallaqu biahkami salati dhuha, zinahusiana na hukmu za sala ya duha. Wa hiya sunnatun jaa fiha ma rawahu al-imaman al-Bukhari wa Muslim, nayo ni sunna ambayo imekuja ndani yake yale aliyopokea maimamu wawili. Kuna hadithi iliyopokelewa na maimamu wawili al-Bukhari wa Muslim, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, amesema ausani khalili, ndio ile hadithi kwamba amenihusia mimi kipenzi changu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, bi thalathin, mambo matatu: siyami thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi, wa rak'atai dhuha, na rakaa mbili za duha, wa an utira qabla an ana, na kusali witri kabla sijala. Tayari, wa an utira qabla an anam, na kusali witri kabla ya kulala. Kwa hiyo haya ni mambo matatu, na katika aliyohusiwa ni hili la sala ya dhuha ambayo ndiyo mahalu shahid, na tumeiona hadithi hii katika hadithi iliyopita kule kuhusiana na kusali witri kabla ya kulala. Na hadithi ile inayofuata yadullu ala mashru'iyyati salati dhuha, inajulisha uwepo wa sheria ya sala ya dhuha, wa annahu sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha arba'a rakaat, alikuwa akisali sala hii rakaa 4, wa yazidu ma sha Allah, na akizidisha anachojaliwa na Allah, kijaliwa rakaa 6, rakaa 8 tayari. Tayib. Na hadithi ile inayofuata yadullu, inajulisha ala annahu sallallahu alaihi wasallam ma kana yusalliha, ya kwamba hakuwa akiiswali.
Illa an yatiya min safar, isipokuwa anapokuja kutoka safarini. Fakaannama qayyadat alhadith alawwal bihadha alhadith, kama kwamba imefungwa hadithi ya kwanza kwa hadithi hii. Kwa hiyo fasarat salatuhu laha hinama yaqdumu min as-safar, kwa hiyo ikawa kama vile swala yake kuiswali hii dhuha ni pale anapokuja kutoka safarini tu, yani imefahamika kama hivyo. Na hadithi inayofuata yadullu, inajulisha ala annahu sallallahu alayhi wasallam ma kana yusalliha abadan, kwamba hakuwa akiiswali milele hii dhuha. Wa hadha yuhmalu ala taqyidi alhadith, na hii inachukuliwa juu ya kile kifungo cha hadithi bilqudumi min as-safari aidan, ya kwamba pale anapokuja kutoka safarini. Wa annahu ma kana yati biha, na kwamba anapokuwa uko safarini hakuwa akiiswali kabisa. Sawa, hakuwa akiswali duha. Wa inma kana inda alqudumi min almaghibi, lakini alikuwa akiiswali pale anapowasili kutoka katika safari, pale sasa ndo anaiendeleza, lakini anapokuwa safarini hakuwa akiiswali duha. Wa min ajli hadha alikhtilaf fi al-ityani biha min adami, na kwa sababu ya ikhtilafu hii ya kwamba alikuwa akiisali au haisali, atala alaiha alkalam Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad. Mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim amerefusha maelezo kuhusiana na hili katika kitabu chake kinachoitwa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairi al-Ibad, yani ni zawadi ya marejeo katika uongofu wa mbora wa waja ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabayana, na akabainisha wajha aljam'i baina hadhihi alhadith, namna ya kuzikusanya hadithi hizi, allati fiha naw'un min ta'arud, ambazo kuna aina fulani kama inaonekana zinapingana hivi. Sawa eh? Tayib, anasema ikhtalafa an-nasu fi hadhihi alahadith ala turuq, kwamba watu wameikhtilafiana juu ya hadithi hizi kupitia njia mbalimbali. Ya kwanza, minhum man rajaha alfi'la ala tark, kuna wale ambao waliotilia nguvu kitendo chake juu ya kuacha kwake ya kwamba yeye kwa kuwa alifanya sawa, alisali, na imesimuliwa kwamba amesali, na ikasimuliwa kwamba amesali pia vile vile wakati alipofungua Maka, mji wa Maka. Kwa hiyo wao baadhi ya wanazuoni wametilia nguvu vitendo vyake kuliko kuacha kwake, kwa sababu wanasema bi annaha tatadhammanu ziyadata ilmin, kwa sababu jambo hili la kufanya linaambatana na ziada ya ilmu, khafiyat ala thani, ilmu ambayo imefichikana kwa mtu wa pili. Waman hafidha hujjatun ala man lam yahfadh, na aliyehifadhi ni hoja dhidi ya yule ambaye hajahifadhi. Mtu amekuja yeye amehifadhi kwamba hili jambo lipo, lakini mwingine akaja kwamba mimi sijawahi kuona. Yupi pale mwenye ilmu zaidi na jambo lile? Yule aliyehifadhi, kwa maana yule aliyeona na kulijua lile jambo. Kwa maana mtu akisema sijawahi kuona haimaanishi kwamba jambo halipo. Sasa hayo ndiyo anayoyasema baadhi ya wanazuoni kwamba kusema kwake Bibi Aisha hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Au kukanusha kwake kwamba hakuwa akisali mpaka anapokuja kutoka safarini, hii haimaanishi kwamba hakuwa akisali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hao ni baadhi ya wanazuoni. Wanazuoni wengine wamekwenda kwamba taifatun thania dhahabat ila ahadithi tark. Kuna kundi jingine katika wanazuoni wamekwenda katika zile hadithi za kuacha kwake, kwamba wameona kwamba isnadi yake ina nguvu zaidi na masahaba walikuwa wakifanyia kazi hayo, kwani imepokewa na Imam Bukhari kwamba anna nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yakun yusalliha wala Abu Bakrin wala Umar, Imekuja katika baadhi ya riwaya Imam Bukhari kwamba Bwana Mtume sallam hakuwa akisali hiyo dhuha wala Abubakar wala Umar radhiallahu anhum. Na wengine wakaenda kwamba ila istihbabi fi'liha ghibban, kwamba inasuniwa kuifanya hii kwa maana kwa vipindi, unasali katika baadhi ya vipindi hivi, siku nyingine usali. Na akaenda Ibn Jarir kwamba hakuna taarudh, akakusanya baina yake, lakini kuna kundi la tano pia nalo likaeleza sawa. Haya yote insha Allah tuje tuyaangalie katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla, sababu ufafanuzi wake wamekwenda kiundani kiasi. Kwa hiyo nasi tutakuja kuangalia ufafanuzi huo kwa kiasi chake. Kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.